Katika video hii nitakuonyesha na kukufundisha ni jinsi gani tunavyoweza tukatengeneza Instagram status kwa kutumia Adobe Photoshop. Hii itakuwa ni miongoni mwa tutorial rahisi sana hasa kwa wale ambao wanatumia Adobe Photoshop. Lakini idea hii unaweza ukaiapply kwenye software yoyote ya design, inaweza ikawa Illustrator au nyingine zote ambazo zinatumika katika swala zima la graphics design. Hatua ya kwanza kabisa, utaipa jina project yako. Mimi nitaipa jina Instagram stories, Instagram story. Upana utaweka 1080 pixel na urefu utaweka 1920 pixel. Hakikisha orientation inakuwa inaonekana hivi. Kwa wale wanaotumia CC 2015 kurudi nyuma hawana option hizi, lakini wewe andika tu 1080 kwa 1920. Lakini pia unaweza ukaisave kama templates ili kesho na kesho kutwa iwe inakuja. Kwa hiyo utaandika hapa labda Insta, labda stories. Umeona, save presets. Kwa hiyo unaweza ukaona imefanyaje, imejisave. Kwa hiyo ukitaka kufanya mambo yako, unachofanya tunakuja na click kwenye saved hapa, inakuja kitu kama hicho, una create kama hivyo. Kwa hiyo itakuja kitu kama hivi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa inategemea wewe creativity yako umeamua vipi, lakini kwa case kama leo nitataka tutengeneze kitu ambacho ni simple lakini ni unique, yani kina muonekano mzuri. Kwa baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitaenda kwenye hii rectangle tool. Baada ya hapo nita double click. Nikisha double click nitatoa hii from the center. Alafu hapa nitaandika 1080 upana na urefu 1920. Baada hapo nitaweka okay. Nitakuweka okay, unaweza ukaona imekuja hivi. Kwa hiyo utaiachia hapo ambapo umeona ime snap. Ukiweka hivi ukiona michoro hizi grid lines, maana yake iko center. Lakini juu kuna nafasi kidogo, kwa hiyo nitapandisha mshale juu mara moja hivi kama hivyo. Baada ya hapo utaenda kwenye properties. Kama properties huioni, basi utaenda kwenye window afu utahakikisha properties inatiki. Umeona, kwa nikiklik kwenye properties hapa kwenye pixel moja nitaweka pixel 25. Umeona, au tuweke 35, itakuwa poa zaidi, 35. Na kwenye fill nitatoa, umeona kama hivyo. Lakini hapa rangi nitachagua kwa mfano kijani, hii hapa hiyo. Yeah. Rangi sio big deal sana kwa sababu baadaye tutakuja tutabadilisha. Naona kitu kama hicho. So baada ya hapo, kingine ambacho nitakachokifanya nitaanza sasa kuandika vitu vyangu ambavyo nitaviandika, lakini pia nitaweka na picha yangu. Na picha yangu nitakayoweka nitaenda place linked, new folder, labda nitachukua hii nitaiweka hapa. Umeona, nitaiweka kama hivi. Ya, kama hivyo. Pia unaweza ukaselect zote hii na hii rectangle, afu utasema align center, nadhani iko center hapo. Baada hapo nita zoom fit on screen kama hivi. Baada hapo, kingine ambacho kinachofuata ni kuweka maneno, kwa sababu hii ni package ya Adobe Dimension. Kwa hiyo nitaandika hapa jifunze labda kutumia, nitaandika tu jifunze kutumia, umeona kama hivyo. Nitaenda kwenye font, nitabadilisha, nitatumia neno balo regular kama hivi. Nitakuza tu maneno hayo makubwa kama hivi, kama hapo hivyo, jifunze kutumia. Nitaicopy na kuipaste hapo.
Alafu nitaandika Adobe Dimension kama hivyo. Huyu wa chini ni kwa sababu ni main subject, nitaweka labda semi bold kama hivyo. Alafu huyu wa juu jifunze kutumia, labda nitaongeza 0 kama hivi. Umeona, alafu huyo ni 0 kama hivyo. Kwa nitawa line wawe center kama hivyo. Nitapandisha, nitashusha chini kidogo. Itakuwa jambo jema na la busara zaidi endapo tutabadilisha na rangi ya hili neno kama hivyo, lakini ya kama hivyo. Zoom out kidogo kama hivyo, fit on screen. Picha nitaipandisha juu kidogo mpaka hapa, lakini pia nitaitengenezea kivuli feki. Kwa nitaenda kwenye clip, oops, nitachora kivuli kama hivi, lakini hakikisha kinakuwa nyuma ya hii picha. Kwa nitaweka black, so black sana kama hivyo. Nitaenda kwenye filter, nitaenda Gaussian blur. Kwa hiyo baada ya kutengeneza kivuli feki hapo, nitapunguza opacity ya hiki kivuli, hakitaki kiwe kikali kama hivyo. Baada hapo nitaweka kishepu mfano hapa hivi. Kishepu nitahakikisha kinakuwa na rangi hii. Stroke nitaweka 0. Alafu kwenye kitu kingine nitaenda kwenye hizi kona hizi, isiwe hashi sana, lakini pia imekuwa too much, labda nitaweka 10. Hapa ndo katikati, nitaandika nunua sasa. Nitaweka zote ziwe herufi kubwa, nitaweka regular, nitaweka 60, nadhani 48 tosha hapo. Nitaweka white. Kama hivi, jaribu 60. Yep. Kwa huyu na rectangle atakuwa bidi line center kama hivi. Baada ya hapo nitaweka tu maelezo ya product kidogo, inakuwa inapendeza. Baada ya kuandika maelezo yangu kama hayo, ninaweka hapa. Unaona. Kingine nitaweka bei hapo, ambapo nitaandika sasa inapatikana kwa bei ya, nitaweka hapo hivi. Unaweza pia ukaweka na rula hapa hivi tap. Kama rula uzioni, je, nisogeze huyu. Kama rula uzioni, bonyeza Control R kwenye kompyuta yako, rula zinakuja. Kwa hiyo sasa inapatikana, inabidi ishie hapa hivi kwa bei ya, tandika hapa 20,000. Huyu utaweka labda semi bold ili iweze kuonekana zaidi. Utaweka na size mpaka 40. Nadhani tuweke 48. Kama hivyo. Haya, Kingine ambacho ni cha muhimu kufanya, nitaweka na rula hapa niweze kuona. Yep, maneno yanabidi yakae kati, kwa hiyo nitaenda Adobe Dimension, nitasogeza kama hivyo. Nafanya hivi kwa sababu unavyopeleka kwenda kwenye kuposti, watu tuna smartphone tofauti tofauti. Kwa hiyo hakikisha vitu vyako vinakaa katikati ili hata mwenye Tecno S2 aweze kuiona, mwenye iPhone X aweze kuiona. Nadhani ushanielewa namaanisha nini, kwamba kuna wengine wana visimu vidogo, wengine wana simu kubwa. Kwa hiyo wenye simu ndogo inaweza ikashrink, yani ikajaribu kuifinya artwork yako. Kwa hiyo vitu vyako vikiwa kati kama hivi vinakuwa viko salama zaidi. Kwa hiyo nitaenda press linked, nitaweka logo ambapo logo yangu ni hii, nita scale chini kama hivi, nitaweka tu hapa kama hivyo, lakini logo imekuwa kubwa sana, labda tupunguze mpaka 15% au 10. Yeah. Kama hivi inakuwa hapo fresh. Kingine labda unaweza ukaongeza ubunifu, labda ukaenda solid color. Ukishaweka solid color unaweza ukabadilisha rangi kama hivi, labda ukaweka njano kidogo kama hivi. Mfano hii rangi ya Yanga siitaki, ngoja fanya hivi pap, labda hivi. Baada hapo utaenda kwenye file, utaenda export as. Ukienda kwenye export as, utaona jinsi ilivyo hapo. Unachotakiwa kufanya tu ni ku export, alafu hivyo hivyo Instagram story utaweka save. Baada hapo unakuwa ushamaliza kudesign Instagram story yako. So kumbuka kusubscribe na tukutane tena wakati mwingine.